Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqailun wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah Muhammadun bin Abdillahi alayhi afdalus salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zangu, mimi kama ambavyo tunafahamiana vizuri ni shekhe wenu, shekhe wa mkoa wa Mbeya, Shekhe Msafiri Ayas Muhammad Jalambaha. Lengo la mazungumzo yangu katika vyombo hivi vya habari ni kuwafahamisheni juu ya jambo zuri na jambo muhimu ambalo sisi kama viongozi wenu tukiwa chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tumelipanga kulifanya kwa ajili ya kuutumikia umma wetu wa Kiislamu, lakini vile vile katika kuitumikia jamii. Ndugu zangu, jamii yetu kwa ujumla wake, kwa maana ya sisi Waislamu hata wasiokuwa Waislamu, imekuwa ikizongwa na mambo mengi sana, likiwemo tatizo moja ambalo kila mtu sasa hivi analipigia kelele na analisikitikia, tatizo la mmomonyoko wa maadili. Jamii yetu imeharibika sana, maadili yamekuwa ni mabovu sana kiasi kwamba kila mtu anakosa raha katika jamii kuona hali ilivyo. Katika kuliendea hilo, tafakuri mbalimbali zimefanyika, miono mbalimbali imekuwa ikionwa kuona kwamba nini kifanyike, lakini huwezi ukajua tiba ya ugonjwa fulani bila kujua ugonjwa wenyewe. Huwezi ukapata tiba muwafaka bila kujua nini unachotaka kukitibu. Katika kuliendea tatizo hilo, jitihada mbalimbali inabidi zifanyike au zimeanza kufanyika kuona kwamba nini hasa inasababisha matatizo hayo katika jamii yetu. Miongoni mwa watu muhimu sana katika jamii yetu au katika nchi yetu hii ya Tanzania, Sheikh Mkuu wa Tanzania na Mufti Samahatu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhahullah wa raahu, alifanya tafakuri ya kina katika hilo na kuona kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha shida hizo ni kuvunjika kwa ndoa. Ndoa miaka hii zimekuwa hazichukui muda mrefu, zinavunjika. Pale ambapo ndoa zinavunjika ni sababu mojawapo kwa muono wa Mheshimiwa Mufti, na katika uhalisia kama tunavyoona katika jamii inachangia kusababisha mmomonyoko wa maadili, kwa sababu wale ambao wanatakiwa wachungwe hawana mchungaji. Ndoa imevunjika, watoto wanaparaganyika, mke anabaki peke yake. Kwa hivyo wakati mwingine mke pia anaweza kuingia katika mambo machafu yasiyojulikana, watoto wanaweza kuwa wakaingia katika mambo mabaya. Mpaka sasa hivi kuna watoto ambao wanapewa ubini tofauti, wanaambiwa watoto wa mitaani. Hatujui kama mitaa ina watoto au vipi. Kwa hivyo Mheshimiwa Mufti katika kuliona hilo alitoa agizo kwa ofisi ya Kadhi Mkuu wa Taifa kwamba ufanyike utafiti juu ya kukithiri kwa ndoa, ili hatimaye utafiti huo ukifanyika vizuri nchi nzima, walao Mwenyezi Mungu akipenda, tuweze kupata mwarobaini wa tatizo la kukithiri kwa ndoa. Katika kuliendea hilo, yameandaliwa makongamano ya kufanya utafiti huo nchi nzima. Makongamano hayo yatafanyika kikanda, na makongamano hayo yalizinduliwa mapema mwezi uliopita pale mjini Dar es Salaam, na uzinduzi ule ulikuwa wa kitaifa. Na sasa baada ya uzinduzi ule, kongamano linalofuatia litafanyika katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ambayo ni kanda yetu sisi, ambapo inahusisha mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe, Songwe na Rukwa. Na katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kongamano hilo litafanyika katika mkoa wa Mbeya, mkoa ambao mimi ndio shehe wa mkoa, na kwamba sisi Mbeya tutakuwa wenyeji wa kongamano hilo kwa niaba ya wenzetu wa kanda yote ya Nyanda za Juu Kusini. Katika kuliendea hilo kwa pamoja, wana Nyanda za Juu Kusini, mashehe wa mikoa na viongozi wengine, tumekuwa tukifanya maandalizi mbalimbali, vikao mbalimbali ili kufanya maandalizi ya tukio hilo ambalo litafanyika hapa Mbeya. Na katika maandalizi hayo na hatimaye muda ambao tumeupangilia, tukio hilo litafanyika tarehe 15 mwezi wa 8 siku ya Jumanne, litaanza saa 3 asubuhi na litafunguliwa, tunataraji litafunguliwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, na kufungwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya. Katika tukio hilo, pamoja na kwamba tunaoliendea ni sisi Waislamu au tunaosimamia ni viongozi wa Kiislamu, lakini kwa sababu ni tatizo ambalo limekuwa sugu takriban kwa jamii zote, sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hivyo basi tumeendelea ni vizuri tuwahusishe wengine pia ambao nje yetu sisi, ambao wanakabiliana na mambo kama haya, lengo ikiwa ni kuisaidia jamii. Kwa hivyo mada mbalimbali zitatolewa, na miongoni mwa watakaotoa mada hizo ni dawati la kijinsia la Jeshi la Polisi, mahakama Kuu ya Nyanda za Juu Kusini watakuwa na mtu ambaye atatolea mada. Vile vile watu wa ustawi wa jamii, afisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Mbeya atatoa mada, na mwanasaikolojia wa hospitali ya kanda ya rufaa iliyopo Mbeya naye pia atahusika katika kutoa mada, na hali kadhalika mashehe watakuwepo, watatoa mada mbalimbali pale, watazungumzia yote ikiwa katika lengo la kuona tunafanyaje katika tatizo hili ambalo sasa hivi linakuwa sugu, tatizo la kuvunjika kwa ndoa nyingi na kukithiri kwa talaka nyingi sana. Ndugu zangu, jitihada nyingine ambayo imefanyika katika swala hili ni madodoso. Kuna madodoso mbalimbali ambayo yametawanywa kwa watu mbalimbali waweze kutoa rai zao na fikra zao kuhusiana na tatizo hili, ikiwa ni sehemu ya utafiti ambao unafanyika sasa, ili mwisho wa siku tuweze kuona tunafikia wapi. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akituwezesha, basi tuweze kuondosha tatizo hilo au kulipunguza kwa kiasi kikubwa sana, na kwamba inabidi tustiki sasa wanadamu katika kile ambacho Mwenyezi Mungu anakitaka na alitupangia kwamba tuwe katika ndoa, pale aliposema katika aya ya 49 ya Suratu Dhariyati, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, katika kila kitu tumeumba vitu viwili, mke na mume, ili muweze kuwa wenye kukumbuka. Kwa hivyo hali ya mtu kukaa peke yake bila kuwa na mke au bila kuwa na mume, kama ambavyo neno kubwa linalotumika sasa hivi single parent, hilo si jambo ambalo Mwenyezi Mungu analitaka. Mwenyezi Mungu anataka watu wawe wanandoa na anataka ndoa zidumu. Pamoja na kwamba dini ya Kiislamu imeruhusu talaka, lakini kuna mipangilio na mfumo maalum mpaka kufikia hatua ya talaka. Na vile vile dini ya Kiislamu pamoja na kuruhusu, lakini pia katika vitu vya halali ambavyo Mwenyezi Mungu anaghadhibika navyo ni talaka. Kwa hivyo ndugu zangu, nawakaribisheni nyote Waislamu wa mkoa wa Mbeya, Waislamu wa Nyanda za Juu Kusini, tuweze kushikamana pamoja katika tukio hilo, tuweze kushikamana katika kufanya utafiti huo. Pale ambapo yeyote ambaye madodoso yatamfikia, basi atoe ushirikiano wa kujaza madodoso hayo, ili mradi tu kwa pamoja tushirikiane katika kuiokoa jamii yetu, kwa pamoja tushirikiane katika kuyakataa yale ambayo ni kinyume cha uwepo wa ndoa. Pale ambapo ndoa hazitakuwepo, lazima kuna mambo mengine ya kinyume yatafanyika ambayo yana athari mbaya sana kwa jamii yetu. Na vile vile kama nilivyosema, mmomonyoko wa maadili unaotokea kwa watoto kukosa walezi wao tuweze kuepuka kwa kupigania kwamba taasisi ya ndoa iweze kuwepo na idumu. Baada ya kuyasema hayo, Mwenyezi Mungu ndio mwezeshaji wa yote, na insha Allah nataraji Mwenyezi Mungu atatuwezesha katika hili na atatusaidia katika lile ambalo Mheshimiwa Mufti amelifikiria, na viongozi kwa ujumla wa Kiislamu wamelifikiria, na jamii nzima inapigia kelele kwamba jamii yetu iweze kuwa salama. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama tulivyosikia shehe wetu mkuu wa mkoa alivyoeleza na kutualika katika hafla hii au shughuli hii ambayo ni muhimu kijamii. Ni shughuli ambayo lengo ni kufanya kuwe na mustakabali mzuri wa jamii, kwa sababu ndoa zinapovunjika wanaoteseka zaidi ni vizazi, watoto. Watoto wanalelewa katika maadili ambayo sio, na wanakosa mapenzi na mahaba ya wazazi wao. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nawaomba ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu tujumuike sote, kwa sababu ni jambo ambalo linagusa pande zote, linagusa watu wote, na hatuishi kwenye visiwa, tunaishi katika maisha ambayo haya yanatokea. Kwa hiyo tukija tutajifunza jambo jipya, tutaongeza imani zetu kwenye jambo hilo, na vile vile itatusaidia sisi kutunza na kuweza kulea familia zetu katika mistari ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji. Billahi taufiki. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Salum Peter Mengi, ni mjumbe wa Baraza la Mashehe wa Mkoa wa Mbeya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jina langu mimi naitwa Ustazi Mtawa Kapalata Mwaijumba, ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Mbeya. Nafurahi kupata fursa hii kuweza kuwatangazia na au kuwajulisha Waislamu wa mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kusini. Hivi karibuni tarehe 15 tunategemea kuwa na kongamano kubwa ambalo kongamano hili ni la kitaifa ambalo lilishaanza mapema mwezi uliopita makao makuu Dar es Salaam, na sasa hivi linaendeshwa kwa kikanda. Kwenye kanda yetu ya nyanda za juu kusini kuna mikoa mitano: Mbeya, Iringa, Njombe, Songwe na Rukwa. Tarehe 15 tunategemea kukutana hapa mashehe wote, makadhi ni wa mikoa, makatibu wa mikoa na wa wilaya mbalimbali. Katika mikoa hiyo tutakutana hapa pamoja na Waislamu wengine na viongozi wengine ambao katika tasnia ya kijamii watakuwepo. Kongamano hili linahusiana sana baada ya Mheshimiwa Mufti Dr. Zuberi Abubakar Zuberi amejaribu kutafakari na kuangalia kwamba kwa nini ndoa sasa hivi za Kiislamu zimekuwa zikivunjika na talaka zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo ameamua kufanya utafiti, na utafiti huu umekuwa ukiongozana sambamba na dodoso mbalimbali ambazo zimeshatawanywa kwa watu mbalimbali Waislamu kupitia maswali kadhaa kadhaa, ili makao makuu waweze kufanya utafiti kujua wananchi wanasemaje, ili wajue kupata suluhisho la hizo talaka. Kwa kweli lina umuhimu sana. Na umuhimu sana ni kwamba kweli, yani ndoa sasa kwa sasa hivi ndoa zimekuwa nyingi sana zinavunjika. Ukitafuta sababu, mwingine anakuambia maisha magumu na nini, lakini sio kweli. Kuna undani. Kwa hiyo Mufti nadhani anataka apate asikie kupata nani kutoka kwa Waislamu wanasemaje, na yale mawazo yake alionayo na fikra zake, basi achanganye na hizo ili waweze kupata suluhisho. Kwa hiyo kwa kweli nawakaribisha sana watu wa mkoa wa Mbeya na mikoa mingine hiyo ya jirani siku hiyo, na Waislamu wengine wote, basi tukusanyike kwa wingi sana pale Tugimbe. Tutakuwa na kongamano la siku moja la siku nzima. Wabillahi tawfik.
Shukrani. Kwa jina naitwa Alhaji Suleiman Zakaria Mwambusi. Mimi ni katibu wa wilaya BAKWATA wilaya ya Mbeya mjini. Nawakaribisha sana ndugu Waislamu au jamii yote Waislamu na wasio Waislamu kuhudhuria kongamano ambalo tunatarajia litafanyika hapa tarehe 15 mwezi wa 8 mwezi huu manake, katika ukumbi wa Royal Tugimbe uliopo Mafiati Mbeya mjini. Kongamano hili litahusu kukithiri kuvunjika kwa ndoa na talaka. Kwa hiyo nawakaribisha wanajamii, wana Mbeya na ndugu majirani wote kutoka jirani, yani katika mikoa yetu, kwa sababu hili kongamano ni kongamano la kimataifa, japo itafanyika kwa minajili ya kanda hii, kanda ya juu kusini. Kwa hiyo sina la ziada zaidi ya kuwakaribisheni katika kongamano letu. Karibuni sana.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Ramadhani Abubakar Magambo, ni mjumbe wa Kamati ya Taifa ya Uratibu na Usimamizi wa Utafiti wa Kukithiri Kuvunjika kwa Ndoa katika Jamii. Kwa niaba ya timu nzima ya utafiti ambayo inahusisha ngazi ya taifa, tupo mkoani Mbeya kwa lengo la kuanza utafiti wetu rasmi wa kukithiri kuvunjika kwa ndoa katika jamii ya Tanzania. Kwa nini tunafanya utafiti huu kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania? Ni kutokana na maono ya Samaa Mufti kuona katika jamii yetu kuna tatizo hili kwa kiwango kikubwa. Talaka katika ofisi za kazi zimekuwa ni nyingi, katika mahakama, migogoro ya ndoa katika madawati ya jinsia na watoto yamekuwa ni mengi. Hivyo kwa maono ya Mheshimiwa Mufti ameona kuna haja kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kufanya utafiti wa kina ili kuja na suluhisho nini kifanyike, lakini kabla ya kufanyika ijulikane nini hasa chanzo kinachopelekea ndoa nyingi kuvunjika katika jamii yetu ya Tanzania. Na changamoto hii kwa kiwango au kwa namna moja ama nyingine inachangia mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii yetu. Mnaweza mkakumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia aliwaasa viongozi wa dini washirikiane katika kuhakikisha wanaikomboa jamii yetu ya Kitanzania juu ya mmomonyoko mkubwa wa maadili. Hivyo kwa maono ya Mheshimiwa Mufti aliona kuna umuhimu wa kufanya utafiti huu nchi nzima ili tuje na suluhisho baada ya kujua nini ni chanzo na namna gani Baraza Kuu la Waislamu Tanzania linaweza tukashiriki moja kwa moja katika kulitatua changamoto hii. Uzinduzi rasmi wa utafiti huu ulifanyika mnamo tarehe 15 mwezi wa 7 jijini Dar es Salaam, BAKWATA makao makuu, na lilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Hivyo kutoa nafasi ya kuweza kuzunguka nchi nzima kwa maana ya kukusanya maoni. Na katika njia mojawapo ambayo inatumika katika kukusanya maoni ni pamoja na kongamano. Lakini ukiachana na kongamano, kuna njia nyingine za dodoso pamoja na hojaji ambazo pia tunazitumia katika ukusanyaji wa maoni. Kwa kuzingatia muda, kwa kuzingatia gharama, hivyo si kila mmoja anaweza kushiriki moja kwa moja katika makongamano. Ndio maana tumeamua kutumia na njia nyingine mbadala kwa wale ambao hawataweza kushiriki moja kwa moja katika makongamano, basi waweze kutoa maoni yao, nini hasa chanzo cha kuthiri kuvunjika kwa ndoa kwa kupitia madodoso, lakini pia kwa wale viongozi ama wadau ambao wanahusika moja kwa moja katika mnyororo wa ndoa, kwa maana kuanzia dawati la jinsia, mahakama kupitia division ya ndoa na mirathi, mabaraza ya usuluhishi ya kata na wadau wote ambao wanahusika katika mnyororo huu, kutoa maoni yao juu ya changamoto wanazokutana nazo na sababu ambazo wanaamini hasa ndo zinazopelekea. Hivyo baada ya utafiti huu kukamilika ndani ya miezi 6 ijayo inshallah, tunaamini tutaandaa ripoti kwa kushirikiana na wadau wengine ili kuja na suluhisho, na ripoti hii itakabidhishwa rasmi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya utekelezaji. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina anaitwa Abdullah Abubakar Kichwabuta, ni katibu mkuu Umoja wa Vijana wa Kiislamu BAKWATA almaarufu JUVIKIBA. Hapa mkoani Mbeya tunayo maandalizi ya kongamano kubwa, kongamano la kihistoria, kongamano ambalo ni kongamano la kikanda litakalohusisha mikoa mitano ikiwemo mkoa wetu wa Mbeya kama mwenyeji. Tutakuwa na mkoa wa Iringa, tutakuwa na mkoa wa Ruvuma, tutakuwa na mkoa wa Njombe. Mikoa hii itakuwa maalum mubashara ndani ya jiji letu la Mbeya katika mkoa huu wa Mbeya. Lengo na makusudio makubwa ni kwa ajili ya kukusanya watu, kuwaelekeza watu, kuwafundisha watu juu ya kongamano ambalo limeandaliwa na BAKWATA makao makuu kwa lengo la kuelekeza au la kueleza na kufundisha umma juu ya uvunjikaji wa ndoa. Mahadhiri mbalimbali wa kitaifa na wa kimataifa watakuwepo. Tutakuwa na viongozi mbalimbali wa kidini pamoja na serikali. Tutakuwa na wataalamu mbalimbali ambao wanahusiana na masuala mazima ya ndoa, na kualika kijana wa Kiislamu na kualika kijana mwanamume kwa mwanamke, kama una mke, lakini kama hata mke huna pia unaruhusiwa kufika kwa ajili ya kujifunza.
Tukio hili kubwa la kihistoria katika mkoa wetu wa Mbeya litafanyika katika ukumbi maarufu, ukumbi unaopatikana katikati ya jiji ambao unaitwa ni ukumbi wa Tugimbe. Njoo wewe na yule, njoo wote, tuje mimi na wewe na wale, kwa lengo la kujifunza, kwa lengo la kusikiliza, kwa lengo la kujua ni namna gani ya kuishi na mtu, ni namna gani ya kupata mke bora, namna gani ya kupata mume bora, ni namna gani unaweza kukaa na ndoa yako ili isiweze kuharibika. Lakini si hilo tu, njoo ujifunze mambo gani yanasababisha ndoa kuvunjika, njoo ujifunze mambo gani ambayo utayafanya ndoa yako itabaki kuwa salama. Na kualikeni sana, nitumie fursa hii kualikeni vijana wote wote wa Kiislamu katika mkoa huu wa Mbeya na nje ya Mbeya, muweze kufika katika kongamano hili, muweze kujifunza nini kinatakiwa kufanyika katika ndoa. Jambo hili ni maalum sana kwa vijana kwa sababu sisi ndio tunaoingia kwenye ndoa. Wakati mwingine tunaingia kwenye ndoa kwa kuvamia. Njoo tujifunze, tujue namna gani ya kukaa na mwanamke, namna gani ya kukaa na mwanaume. Baada ya kusema haya, nitumie fursa hii kualikeni vijana, kualikeni Waislamu pande zote za mkoa wa Mbeya pamoja na nje ya Mbeya, mje katika kongamano hili ambalo litafanyika tarehe 15 mwezi huu wa 8 siku ya Jumanne katika ukumbi maalum wa Tugimbe. Baada ya kusema haya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.